Tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani na hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini, tujitoe kwa hali na mali, tuijenge jumuiya bora. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
I pledge my loyalty to the President and nation of Kenya, my readiness and duty to defend the flag of our republic.
My life, strength and service in the task of nation building, in the living spirit embodied in our national motto Harambee, and perpetuated in the Uhuru philosophy of peace, love and unity.
Haya, mnaweza keti sasa wazazi. Mnaweza keti sasa wale wazazi. Haya, asante sana, asante sana. Asante sana. Asante.
Chini ya daraja 110 H. Mbele yenu ni wanafunzi kutoka kikundi cha shairi. Tuko tayari kuwakaribia shairi lenye mada kiatu usibanduke. Karibuni. Ilikuwa Jumatatu nilipotoka shuleni, nilikiona kiatu kimeangushwa chumbani. Harufu kwenye kiatu ilinijaa puani. Kuna panya kwa kiatu kinanuka, wacha tu. Hata wasumbufu, si wote wametoroka. Wanaogopa harufu, kiatu kweli chanuka. Inasumbua harufu, chumba chote kinanuka. Kuna panya kwa kiatu kinanuka, wacha tu. Na kumbe hata si panya, ni sokisi na shangaa. Ndugu yangu na kuonya ya usafi zingatie. Sokisi zako kusanya, uzioshe na kwambia. Hewa safi nyumbani, sote taifa.
Haya, asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana. Jamani, makofi wazazi.
Siku ya kwanza nenda shuleni, nililia kweli kweli. Mama kaniacha, mwalimu akanibembeleza. Nani kama mwalimu? Nampenda mwalimu wangu.
Haya, asante sana jamani, yampenda mwalimu wake. Nani kama mwalimu? Yampenda mwalimu wake. Asante sana mwalimu, asante sana. Kazi nzuri.
Haya. Na ukiangalia hawa watoto, hebu tuangalie kampeni zilivyokuwa. Angalia watoto, alafu jenga taswira. Kampeni zilikuwa vipi?
Singing game.
Singing game.
Singing game. Mike.
Haya, makofi basi, makofi jamani.
Kwa wazazi na wageni waalikwa, kama kitu ni kizuri mtuambie, tutarudia. Viko hapa kwa ajili yenu. Haya.
Here are Rasul Poem Reciters, ready to present to you a poem written by Susie Wanjala entitled Nakhumicha. Stay tuned. She secretly opened the door wide and threw her shady eyes into the world. She keenly took the notes into her heart, just like the new covenant written in people's hearts. Nakhumicha. She vainly studied her past and the sky that targeted her once beautiful being. Should she jump out of the boat? Nakhumicha, she was still at the junction. The boat boiled water inside was not accommodating. The red hot soup that engulfed her choked her ribs. Nakhumicha. What of the V8 that I drive? Should I leave all this old paradise? The spunky furniture, golden utensils, made out of clothes. What of my people? Betrayed, she thought. Nakhumicha. She held the last meeting, the chair, the set, the members, just like a lioness. She stood still and focused, her eyes go dark but wide open. She pierced into the world. She was determined to bring change. Nakhumicha, the cause of the voiceless.
Haya, asante sana. Makofi basi, makofi.
Warudie ama vipi? Haya, sawa.
Ile timu ya flute sasa, timu ile ya flute.
Desk and recorder.
Hiyo timu ya flute tafadhali mbele.
Bwana Henry.
Wale wahusika wa ile timu ya flute tafadhali ifike mbele. Timu ya flute tafadhali ifike mbele.
Kali presents a poem under class 522 entitled Dreaded Attack. Thank you. Please lend me your five senses and extra one. Welcome. I am feared and dreaded by the whole world. Everyone scamper before I utter a word. But I wonder why I'm such a threat. Yet I know I'm not that great. I hear the whole world is locked down. Movements are restricted from town to town. Now I know I'm a deadly virus. I'm very strong, powerful, and very dangerous virus. Wait, did I hear a running tap? How I wish they knew soap and water was my trap. I die at the smell of such combination. My friends have gone, I must mention. Sanitizer, leave me alone. I'm already crushed and gone. I'm now weak, powerless, and very useless. It is hard to imagine. I'm very powerless. Thank you.
Asante sana, makofi. Makofi jamani, makofi.
Haya.
Chini ya daraja 1101 ham mbele ya wanafunzi kutoka gredi ya kwanza, tuko tayari kwa kariri shairi lenye mada sare makina kinasi hadi tamati. Karibuni.
Wahida jitayarishe, Wahida jitayarishe, Wahida jitayarishe na taarifa.
Nitazame ninang'ara, sare yangu lilovaa, sare yenye bora, wanafunzi nanifaa, sare yenye sura ya ishara kuitambua, wanafunzi wote shangilia
Asanteni sana. Makofi, makofi, makofi jamani, makofi. Haya, Wahida. Wahida. Sauti.
Barabara kabisa, msikilizaji popote ulipo, ni Rasul FM 90.2
Wapeni njia, wapeni njia, wapeni njia.
kuwapa taarifa la leo, kichwa ulewaji wa mihadarati. Ulevi ni namna ya uraibu ambao umeweza kuwafanya watu kutojimudu vyema maishani, haswa nchini mwetu Kenya. Tukijaribu kuchunguza kwa kina na kimo, tutaona asilimia kubwa ya walevi imeweza kukwama katika kinamasi cha walevi na kupoteza mwelekeo maishani. Nikiongelelea mihadarati, mojawapo ya madhara ya ulevi ni kutoshughulikia familia. Mlevi akiamka asubuhi na mapema huelekea kwa mgema, akisahau cha mlevi huliwa na mgema. Wana wengi wanayakosa malezi bora kwa sababu ya ulevi wa wazazi wao. Ningependa wazazi walioko na wanainisikiza wawape wanao malezi bora na wasikubali ulevi wafunge njia. Mlevi aghalabu hujikuta mpweke, hana yeyote ya kumwita rafiki au jirani.
Wapeni njia, mjitayarishe, wapeni njia. Baada ya Wahida nyinyi mtaingia.
Watangulizi wetu wenye hekima kasema kuwa mtu mpweke ni uvundo. Hii ni kwa sababu mtu mlevi hajui heshima wala staha. Ningependa kutoa hitimisho la kusema kuwa tahadhari kabla ya hatari. Maneno haya ya busara yanatuonya tuepukane na hatari kabla hatujapatwa na maafa. Msipende kung'amua kwamba fulani bin fulani kaolewa na vileo.
Pesa ziwekwe kwa uteo.
Mie mtangazaji wenu hodari Wahida Abdurrahman, shukran.
Uteo.
Haya, asante sana jamani, makofi kwa Wahida. Amegusia kuhusu mihadarati. Na tukiangalia generation ya sasa inapenda sana mihadarati. Kina mama tuweni macho, wazazi tuweni macho, tuangalie. Na shule zimefungwa hivi sasa. Likizo ni ndefu hii. Hujui mtoto wako yuaenda wapi, hujui mtoto wako atumia nini, akija nyumbani yuko steam, yuko aire. Umuulizi, uone mwangalia tu. Baadaye vyombo vinaanza kupotea pale nyumbani. Aanze kuwateja, auze vyombo, ndio aende akaanze kula mihadarati. Mihadarati ni mibaya. Wahida ametu. Haya. Wanasema wako na sauti ya kutosha, wazazi hamtapata shida kusikia. Ngojera hii. Karibuni.
Jambo likilia, jua kuna jambo. Tulisikia chaja, mkadhani hatujafika. Sasa tumefika. Ngonjera yenye mada, watoto wote ni sawa. Kaa chini, sikiza. Naingia ulingoni na waulizeni swali. Mie niko hatarini, nani anayenijali? Haki zangu mwamini, mmekuwa makazini. Watoto wote ni sawa, wa kike na wa kiume. Acha kupiga kelele, mahali pako nyumbani. Una kazi teletele na kufanya kiangoni. Kupalilia milele, ndugu migomba shambani. Watoto wote si sawa, wa kiume ndio bora. Nafanya kazi za punda, zinanifunza midomo. Mbegu shambani kupanda, nakwambia si uongo. Kuuza kwenye vibanda.
Asante sana, makofi jamani, makofi. Mmoja avutia kwake asema watoto wa kiume si sawa, wengine asema watoto wa kike ni sawa.
I shed tears, tears of regretting for my immoral past. And these sweet children are the fruit. Eight Catholic children born to this world from eight different fathers. When they ask for shoes, eight small empty pairs of shoes. I wonder what to tell them. Why did I do it? There is no answer. I search, search deep in my soul, still no answer. Yet I know why I did it. Slum, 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 all around me. I needed money. I have to make this angel suffer. No, I didn't have to. But what is done is done. It cannot and will never be erased. Look at them. Look, look. Eight sweet dewy-eyed children. They look at me with trust, with hope. But what do I have to offer them? Nothing. Just promises. Empty promises of tomorrow. Jiggers, pot bellies, with nothing in them. Sharp skin, cracked feet, tattered clothes. What worse will happen to them? Today, tomorrow, the day after. If I die, die of starvation or a curable disease. Why do they have to suffer? Because of me. No, never. I can no longer bear it. They deserve better. Better food, toys, education, environment, and things to make them smile. Sweet, radiant smile. Not sorrow, not pain, not poverty, not anxiety. They deserve better. What can I do? Yes, I know what I can do. The answer is kill them, kill them, yes, kill them. Death will wipe all their sorrows away. But could I live with the guilt? No, I cannot live with the guilt. Why not erase all my misery too? Why not unburden myself? Yes, I'll do it. I'll do it. I'll kill them and myself too. Thank you.
Before you are PP2, ready to present. For you are PP2, ready to present. Welcome. Rafiki zangu jamani, nina maswali kichwani. Nilipofika nyumbani nilishangaa jamani, kuna mtoto nyumbani kani. Mtoto huyo mama sasa atakuwa nini? Macho yake ni madogo, sikio hata mikono, kichwa nacho ni kidogo, shingo pia na kiuno. Mtoto huyu mdogo, mdomoni hana meno. Mtoto huyu mama sasa atakuwa nini? Mama aliniambia, dada nimekuletea, usijali atakuwa mkubwa na yeye pia. Sasa nafurahia, nina dada mimi pia. Mtoto huyu wa mama sasa atakuwa nini? Shukrani.
Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi jamani. PP2. Wamefanya kazi ya ziada. Fanya kazi kubwa.
Yaani mtu ana degree 3. Alafu hakuna makofi.
Wale walimu ambao wamepanga mambo haya tafadhali. Twawapenda sana. Mmefanya kazi kubwa sana. Mmefanya kazi kubwa sana. Haya.
MC Mwenza. Haya.
Sasa wakiendelea kujipanga, itakuwa ni fahari yangu kwa heshima na taadhima, kwa unyenyekevu mkuu kumkaribisha sasa Honorable Mheshimiwa Clara Chonga aendeleze gurudumu hili. Tafadhali kwa unyenyekevu na kuomba upite mbele ya jukwaa hili uweze kuendeleza shughuli hizi. Namuona director kiandamana naye taratibu. Jamani, makofi wakati Mheshimiwa Clara akija kwenye jukwaa wa mahafala wale ili kuhakikisha kwamba amewatuza. Karibu. Haya, anafanya declaration ya kugraduate. Karibu sana Mheshimiwa. Haya, tuweni wapole, tuweni wapole, tutulie, tumpatie mheshimiwa nafasi sasa ya kuongoza shughuli hizi.
Sound check.
Wazazi, mambo mengine mtafanya baadaye tafadhali. Mkae chini, mkae chini kwa unyenyekevu tu, mkae chini. Tumpatie sasa nafasi hii mama yetu Mheshimiwa Clara aweze kuongoza shughuli hizi. Tuangoja nyinyi wazazi. Mgeni yuko hapa mbele, wangoja nyinyi mmalize tafadhali. Mheshimiwa na director. Naona vyombo vya habari pia viko hapa. Kunukuu mawili matatu ambaye anaendelea kutoka katika ile timu ya Kilifi. Haya, dakika mbili tuwapatie wazazi tafadhali, mkae mtulie tuweze kuendelea. Dakika mbili tuwapatie dakika mbili. Time tafadhali. Haya.
PP2 parents, tafadhali tupatiane certificates alafu tutapatiana zawadi. Tafadhali. Tafadhali sababu ya muda. Tafadhali. Mnawapatia zawadi na bado hawajapewa certificate. Please. Ama nianze kuwataja. Haya, tuende tukae.
Sound check.
Ngoja wapewe certificate alafu mtawapatia zawadi. Asanteni.
Tuweni watulivu jamani. Mheshimiwa, jukwaa lako, karibu.
I, Honorable Clara Ningome Chonga, CECM Education, Vocational Training and ICT, Kilifi County, by the powers conferred to me by the Academic Committee of Rasul Al Amin Preparatory School, hereby certify that the 45 graduates presented to you are bona fide graduates having passed through and completed the pre-primary competence-based curriculum and satisfy the academic committee according to the credential from the Ministry of Education.
Makofi. Ni kama ashatoa idhini sasa. Haya, sasa kinachofuatia, asante sana Madam Clara kwa kutoa idhini hiyo.
Tunatoa certificate sasa. Sikizeni majina.
Yusuf Omar. Yusuf Omar. Here, come. A clap for Yusuf.
Haya, mpigeni makofi jamani. Pita hapa.
Zakia Athman.
Zakia Uthman.
Zakia Athman.
Haya, makofi. Musa Anwar. Musa Anwar. Abdulaziz Muhammad. Tafadhali pita hapa mbele. Haya, wanapewa vyeti wakipigwa picha na mheshimiwa kutengeza kumbukumbu. Haya, mwasaidie watoto. Mwapange. Abdulaziz Muhammad. Abdulaziz Muhammad, tafadhali. Afuatie Abdulaziz. Haya. Mahmud Muhammad. Haya. Picha kwa mheshimiwa, cheti, picha, alafu apangwe pande ile. Abdul Hafidh Isaac. Haya. Haya. Abdullah Muhammad. Muhammad Amin. Mpite hapa mbele, uchukue cheti chako, simame pale upigwe picha na mheshimiwa. Wanapendeza kweli kweli watoto. Hussein Mloka. Hussein Mloka. Khalib Nunda. Khalib Nunda. Haya.
Ridwan Muhammad.
Haya. Fike hapa mbele. Khalib.
Marwa Adan.
Khalib.
Naomba mzazi mpendwa, tutapiga picha baadaye.
Khalib.
Wacha tumalize hapa na kiongozi wa kaunti, alafu tutakuja. Najua una zawadi. Tulia hapo ulipo.
Ridwan.
Rania Siside. Rania.
Marwan Adan. Haya.
Rania. Halima Njira.
Rania. Rania.
Halima Njira.
Halima Njira. Halima Njira.
Umul Salama. Rahma Luvuno Tsuma. Nuria Salim. Shalom Sidi.
Nani huyo? Haya, wapangwe.
Sumea Pendo. Mustatim Ibrahim. Sudais Abdullahi.
Haya.
Samir Abdi. Afifa Abdulaziz.
Samir. Samir.
Abdallah Muhammad.
Dala.
Shadia Yusuf. Abdurrahman. Shadia Yusuf. Husna Salim. Ain Hussein. Saida Muhammad. Sabrina Rahib. Riziki Hassan. Laleti Salama. Lukman Ali. Sadiq Said. Laleti. Isaac Rama. Ramadan Makale. Steven Nyae. Fadhili. Ayman Amin. Silas. Ayub Ahmed. Abdul Hakim Ali.
Haya, sasa Mheshimiwa Yaye, tafadhali ufike hapa kwenye jukwaa ili tuwe na photo session. Alafu photographer tafadhali kuwa tayari kunukuu hizi picha ili tuweze kuwa na kumbukumbu. Karibu mheshimiwa. Haya. Picha sasa inayofuatia ya zile kumbukumbu za graduation hii ya PP2. Haya, vile vyombo vya habari. Haya, msizibe nyuso zenu, msizibe nyuso zenu na hayo makaratasi na hivyo vyeti. Msizibe nyuso zenu na hizo vyeti. Haya. Haya, asante sana, asante sana. Nawaomba sasa Mnaweza kwenda kukaa katika viti vyenu tafadhali. Sasa waheshimiwa nyote wawili mnaweza kwenda kukaa katika viti vyenu sasa. Haya, kidogo kuna tangazo maalum. Wale wazazi hawa wanafunzi wataketi hapa hapa, alafu baadaye mtapatiwa nafasi ya kupiga picha na wao. Wanafunzi hawa watabakia hapa hapa, alafu baadaye mtapatiwa nafasi ya kupiga picha na wao pia. Sawa. Kwa hivyo watoto wataketi hapo hapo walipo hapo kwenye hilo jukwaa, alafu baadaye mtapata nafasi pia ya kupiga picha na wao. Haya, sasa basi bila kupoteza muda ningependa kumuita Children Officer Madam Judy, tafadhali kwa heshima ungekuja hapa mbele ukaongea tu kwa ufupi yale ambayo umetuandalia siku ya leo. Basi tumpigieni makofi anapokuja jamani. Ni wengi tulikuwa hatumtambui lakini leo amefika. Haya, karibu sana madam, karibu.
The CEC Health, Bwana Director, wageni wengine, walimu, wazazi na wanafunzi, hamjambo? Hamjambo? Mnasikiaje leo? Watoto mnasikiaje? Mwasikia vibaya? Vizuri? Wale ambao mmegraduate mwasikiaje? Hello, mwasikiaje toto? Sawa sawa. Kwa majina naitwa Judy Muyuku. Mimi ni afisa wa watoto Kaloleni Sub County, lakini ofisi yangu iko hapa Mariakani, na nina furaha sana kuwa nanyi hapa leo. Ni siku nyingi sana nimetaka niwe nanyi watoto na walimu na wazazi, lakini nashukuru kwa fursa hii and I do not take it for granted. Na nikiwa nimesimama hapa, kwanza niseme pongezi kwa wale ambao wamegraduate na kwa wale ambao pia wametutumbuiza kwa shughuli tofauti. Tumeweza kuona CBC ikifanyika vizuri, tumeona kuona watoto wetu wakituimbia na pia wakitufunza, na pia ninashukuru kuwa wamezungumzia mambo ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuzungumzia. Na hiyo ni kumaanisha kuwa watoto wetu pia wanaelewa ni nini kinachoendelea. Watoto, watoto, mna njaa? Mbona mwapiga kelele? Mwasikia njaa? Haya, kidogo tu alafu kuna chakula kimeandaliwa. Sawa sawa. Nataka mnisikize kwa makini sana. Mnisikize kwa sawa sawa. Nikianza kwanza, mtaniruhusu nisome kidogo. Kuna mtoto alizungumza hapa. Alikuwa anaitwa Wahida, si ndio? Mlimsikia? Alizungumza kuhusu nini? Alizungumza kuhusu mihadarati. Na ningependa nami pia nizungumzie swala hilo hilo la mihadarati.
Mihadarati imeathiri watoto wetu sana. Watoto, mihadarati inatumiwa na watoto ama watu wazima? Watu wazima wote, sawa sawa. So tunaona kuwa swala hilo ni swala ambalo linatuathiri sote, ni swala ambalo mihadarati hiyo inatumika na watoto. Na kabla tuende mbali sana, ningependa kuambia kuwa kwa sasa serikali inajaribu sana mtoto akae na mzazi wake. Saa hizi kama vile kitambo tulikuwa tunasema mtoto akiwa labda anasumbua tunampeleka zile shule tunaita approved kirahisi, rehabilitation schools. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kuwa mzazi una jukumu kubwa sana. Watoto wetu wanatumia mihadarati, na mihadarati hiyo hakuna mtoto ambaye anapanda mihadarati. Wazazi wenzangu, yupo mtoto ambaye anapanda mihadarati? Yupo? Yupo? Yes, mihadarati inapandwa na sisi wazazi na inauzwa na sisi wazazi. Kwa hivyo tusiache watoto wetu waharibike. Tusiwaharibu watoto wetu kwa sababu ni jukumu letu sisi kama wazazi. Na pia watoto pia hapa wamezungumza, hawa walipokuwa wana perform niliwasikiza vizuri sana. Kuna swala walizungumzia, mtoto huyu mdogo, sema mtoto huyu wa mama, mtoto huyu wa mama sasa atakuwa lini? Na hivi nataka kuambia kuwa haya maswali, haya ni baadhi ya maswali ambayo watoto wanatuuliza pale nyumbani. Na nataka kusema kuwa tabia zinajengwa na sisi wazazi pale nyumbani, sio shuleni tu. Shuleni tunafanya tabia ambazo labda mzazi, walimu wanasema tulee watoto, labda wanapewa uniform ndio waweze kufanana wote, lakini tabia zinatoka pale nyumbani. Kama ni matusi, ni chuki, ni dharau, wingi wa hizo tabia zinatoka pale nyumbani. Kwa hivyo wazazi, sisi tunapokaa na watoto wetu pale nyumbani, tuwe mfano mwema, tukae na watoto wetu vizuri, tuwafunze maadili mema. Na maadili mema si kile tunachowaambia, ni kile ambacho pia tunafanya na wanaona. Huwezi mwambia heshimu mwenzako na wewe mumeo nyumbani haumheshimu, ama mkeo nyumbani haumheshimu. Jambo lingine ambalo ningependa kuzungumzia pia ni swala la watoto kurandaranda. Watoto, mnanisikia? Swala la kufanyaje? La kurandaranda. Nimesema kuwa nitachukua fursa hii niwazungumzie. Tumefunga shule, haimaanishi kuwa maisha yameisha, si ni ukweli? Kwa hivyo unapoenda nyumbani hakikisha kuwa unasoma notes zako. Si kuna mafunzo mwalimu amekufundisha? Halo watoto, si mmefundishwa? Na mmefundishwa tabia njema. Kwa hivyo ni wakati wako wewe kwenda kuzingatia yale ambayo umefundishwa na mwalimu, ikiwa ni kitabia na pia ni kielimu. Fata maagizo vile mwalimu amekuambia, fata maagizo vile mzazi amekuambia, na tuachane na tabia za kurandaranda hapa Mariakani tukiombaomba. Si wapo watoto wanaombaomba hapa Mariakani? Si vyema. Kama hauna kitu muulize mzazi wako kuwa nahitaji kitu fulani, lakini kurandaranda hapa, kwenda kwa video pale, kwenda kuangalia picha ambazo hazistahili, wakati huu tutakuwa tunaangalia. Na hilo basi narudi kwa wazazi. Ni jukumu letu kuhakikisha kuwa tunajua mtoto wetu ameenda wapi. Jukumu lako tu sio kuhakikisha kuwa amepata elimu ama amekula, ni ujue pia kama ameenda kucheza, kwa sababu kucheza pia ni haki yake. Ameenda kucheza wapi, uweze kujua anacheza na nani. Tabia hazitoki tu kwako pale nyumbani, lakini pia kwa wale ambao pia yeye anajumuika nao. Jambo lingine ni jambo ambalo limezungumziwa hapa. Tumesikia shairi likisemwa hapa, sikumbuki ni grade gani, lakini amesema watoto wote ni kweli ama si kweli? Ni kweli, sote ni sawa, si ndio? Kwa hivyo najaribu kusema kwa unapokuwa nyumbani wewe kama mzazi, ndio tuzingatie hilo shairi la mtoto, watoto wote ni sawa. Wacha kila mtoto afanye kazi kulingana na umri wake. Sio tu eti kufagia ni kazi ya msichana ama kufagia ni kwenda shambani labda ni kazi ya mtoto wa kiume peke yake. Watoto wote tuwahusishe katika majukumu yote pale nyumbani.
Ndio waweze kukua wakiwa mke anaheshimu mume na mtoto wa kiume pia anaheshimu mtoto wa kike. Jambo lingine, watoto wetu wanajiunga na vikundi ambavyo si vikundi vilivyo sawa. Na wewe kama mzazi una jukumu la kuhakikisha kuwa unajua mtoto wako anatembea na rafiki yupi, ambapo unafaa kujua kuwa ukisikia rafiki yake amefanyika kitu fulani, unajua kuwa mtoto wangu lazima alikuwa kwenye hicho kikundi. Wengi wetu tunafungulia watoto tu labda kama kuku, bora aondoke na arudi jioni, ambapo si sawa, kwa sababu kuna watoto wanajifunza tabia. Wewe pale nyumbani umekaa naye vizuri, umemfunza maadili mema, lakini anapoondoka kujiunga na kikundi fulani, basi anakuwa mtoto amekuwa mwizi. Anapopigwa pale nyumba, anapopigwa labda hapo mtaani, wewe utaona unaonewa. Lakini kweli ni kuwa wewe kama mzazi labda haukufuatilia tabia zake na kuweza kujua anafanya nini. Jambo lingine ni dhuluma dhidi ya watoto. Tunapoendelea kukaa na watoto wetu, tuhakikishe kuwa watoto hawadhulumiwi. Hawadhulumiwi na wewe mzazi, hawadhulumiani wenyewe pale nyumbani, na wewe mzazi na mzazi mwenzako pale nyumbani. Mnapodhulumiana ama unapodhulumu mtoto mmoja kwenye hiyo familia, hata kama si wako, ujue kuwa huyo unayemdhulumu ni rafiki ya huyu mtoto. Baba, unapomdhulumu mama, jua kuwa huyo mama unayemdhulumu, usione kuwa kwa sababu haujadhulumu mtoto direct, mtoto hata athirika. Kwa sababu unapomdhulumu mama, kumbuka kuwa huyo mama huyu mtoto anampenda. Unapomdhulumu baba, kumbuka kuwa huyo baba huyu mtoto anampenda. Na hiyo iko na effect kwake, hata yeye anapokuwa, hata anapoenda kuwa mtu mzima, hata anapoenda kuolewa. Ndio mara nyingi tunapata mtoto labda ameenda zake na hataki kuongea na baba, hataki kuongea na mama, hataki kusikia mzazi anasemaje. Tunaona kuwa mtoto ni mjeuri, lakini ukweli unakuwa ni vile wewe ulivyomtreat ama ulivyomtreat mamake ama babake ambaye yeye alimpenda zaidi. Jambo la mwisho ambalo ningependa kuzungumzia, si la mwisho, kwanza nikiongezea hapo kwa dhulma, tuhakikishe watoto wetu saa hii, watoto wetu wengi saa hii wanajihusisha na mambo ya kimapenzi. Watoto mnanisikia? Mnanisikia? Nimezungumzia mambo gani? Yeah, sisi wenyewe tunaenda kuambiana sana kwetu. Kwa hivyo nilikuwa nazungumzia maneno ya dhulma. Mtoto anapodhulumiwa, iwe ni kimapenzi ama dhuluma yoyote, wewe kama mzazi chukua jukumu lako. Mtoto anaporandaranda, kama mzazi tujue kuwa ni jukumu lako wewe kumuongoza mtoto wako. Na kwa nini nimesema hivyo? Nimetaka nizungumzie wazazi na watoto kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiletewa mtoto ambaye amekosa, mtoto ambaye ameiba. Lakini chanzo sasa tunataka kushughulika na chanzo. Hakuna mtoto ambaye atarandaranda pale tumchukue mtoto na tumwache mzazi. Tunataka tuzungumze na mzazi na pia tusuluhishe chanzo chenyewe ambacho ni mtoto. Kwa hivyo mtoto anapodhulumiwa ni jukumu lako kuripoti. Ikiwa ni dhulma za mapenzi ama dhulma mtoto amepigwa, ameumizwa, tafadhali tuziripoti. Kando na hapo sasa, mwisho nitazungumzia masuala ya dini. Kwanza nipongeze shule hii kwa kuwa naona mmepatia kipaumbele dini yenu. Nikiona watoto wamevaa hivi najua hawa ni watoto wa Kiislamu. Na ninajua pia hapa hapa ndani pia kuna watoto wa Kikristo. Na tunajua kwa mambo mengi sahihi hatuna jibu sisi. Aliye na jibu ni huyo Mungu. Kwa hivyo tunapoenda katika likizo hii, hakikisha kuwa mtoto wako anajihusisha, kama ni msikiti ama ni kanisa, aweze kupata maadili mema ili tuweze kukuza watoto ambao sio watoto ambao wanapita shuleni na nidhamu hawana, ambao sio watoto ambao wanapita mtihani na hawana heshima kwa mzazi. Walimu wameanza, ndio hii wameintroduce watoto wanaenda hapa, na isiwe ni mwisho watoto kwenda madrasa. Tuwa encourage waende madrasa. Wakristo tuhakikishe kuwa watoto wetu wanaenda makanisani. Asanteni.
Haya, sasa nashukuru madam.
Siku ya leo. Basi kwa kuzingatia tu itifaki yote, Ningependa kumwalika director aweze kumchukua mgeni wa heshima pole pole, taratibu tu mpaka kwenye jukwaa hili, waje watoe ile idhini ya kutoa vile vyeti. Tafadhali, kwa unyenyekevu, kwa heshima na taadhima, na kuomba naibu wa gavana wa jimbo hili, tafadhali karibu. Nawaona pale wanajipanga panga, amekubali ruhusa ile, ndio huyo sasa anakuja kwenye jukwaa akiandamana director. Madam huyu, madam penda elimu, penda maendeleo, amekubali ruhusa ile na yuko kwenye jukwaa sasa. Haya.
Assalamu alaikum. Tusalimie hewani. Hamjambo? Nashukuru kwa kibali director wetu, MCA wetu, mawaziri wako hapa, wazazi, walimu, wanafunzi. Good afternoon. Thank you. Now, mbele yetu hapa kwa jukwaa, we have the grade 6 graduates, and I want to make a declaration. I, Her Excellency, Honorable Flora Chibule, Deputy Governor of Kilifi County, by the powers conferred to me by the Academic Committee of Rasul Al Amin Preparatory School, I hereby certify that the 57 graduates presented to you are bona fide graduates, having passed through and completed the primary level of competency-based curriculum, CBC, and satisfied the academic committee according to the credentials from the Ministry of Education. Makofi ya kilo. Graduates, eh? Graduates, wapewe wasipewe?
Okay.
Haya, mimi kama mwalimu naanzisha mpya. Tukisema wapewe tunafanyia wote hivi. Wapewe. Certificate wapewe wasipewe? Wapewe wasipewe? Wapewe wasipewe? Congratulations, graduates. Thank you so much.
Abdihalak Hassan. Abdullahi Adan. Abdullahi Adan. Amina Juma Mwaka. Awatif Nagib. Amina Juma. Awatif.
Oi, waziba hapa.
Amina Juma. Bakar. Abakar Omar.
Abdurrahman Salim. Abdurrahman Salim. Abdulaziz Muhammad. Abdurrahman Abdi. Abdullahi Ali. Abdul Karim Muhammad. Zainab Said.
Yahya Mahad. Umul Khair Ali. Aziza Kibwana. Taslim Hussein. Taslim. Swalha Jamal. Swalha. Sumeya Salim. Suleiman Fuad. Suleiman Fuad. Abdul Karim Muhammad.
Haya, director, nafikiri sasa mheshimiwa anaweza kwenda kupumzika.
Nurdin Ali.
Apatie pia waziri wa fedha aweze kufika hapa pia kuendeleza gurudumu hilo.
Said Abdullahi. Aya.
Haya, mheshimiwa, tafadhali tukuomba tu uende upumzike pale, alafu mheshimiwa Yaim Ahmed tafadhali ufike hapa uweze kuendeleza gurudumu hili. Director, endelea. Haya, kwenye jukwaa sasa ni waziri wa fedha Yaye Ahmed.
Ilhan Abdullahi. Ikran Abdullahi. Ayub Muhammad. Umul Khair Ali.
Ukichukua una pose kwa picha na mheshimiwa, Napata kumbukumbu nzuri.
Joseph Rua.
Save. Pate kumbukumbu ya picha.
Salim Goa. Ismail Chondo. Faisal Ali. Hussein Kibwana.
Haya.
Mohamed Abdallah.
Mheshimiwa sasa Yaye anaweza kwenda kupumzika sasa. Pisha mwingine pia Mheshimiwa Clara Chonga upande wa education. Tafadhali tukuomba unyanyuke, fike hapa kwa heshima na taadhima uweze kuendeleza gurudumu hili la hivi vyeti. Baada ya huyo pia MCA wa Mariakani Martha Koki, ujipange pia katika lineup hiyo ya kutoa certificate hizi. Haya, aliye kwenye jukwaa sasa ni waziri wa elimu wa kaunti Clara Chonga, anatoa vyeti vile vya wale mahafala.
Mohamed Shafi.
Asante sana.
Fainus Ahmed. Mohamed Abdallah. Abdurrahman Salim. Hassan Kibwana.
Haya,
Okay. Musab.
mheshimiwa sasa waweza kwenda kupumzika sasa. Mheshimiwa Clara Chonga, waziri wa kaunti wa elimu, tutakuomba tafadhali sasa upumzike. Sasa basi jukumu tumemwachia sasa Martha Koki Musyoki ambaye ni MCA wa Mariakani. Tafadhali fika hapa tuweze kugawanya vyeti vya mahafala, kwa sababu elimu twaipenda, elimu twaienzi, Mariakani twaipenda, Kilifi pia tuipenda, uongozi wa Kilifi pia jumla tuupenda sana. Haya,
Hudhaifa Abdul Qadir. Mohamed Hadi.
Martha Koki Musyoki, MCA Mariakani. Wow.
Suleiman Abdiwahid. Ibrahim Matano.
Picha ipatikane, picha ipatikane.
Salim Basho. Abeida Mbarak. Hussein Abdi. Hamza Hassan. Taslim Hussein. Habiba Amin. Hamza Boru. Shamsa Abdiwahid. Farida Hassan. Fatma Gure. Rukia Chari.
Haya, Mheshimiwa Martha Koki, sasa nenda upumzike. Alafu tumpate children officer, tafadhali Judy nyanyuka, ufike hapa haraka. Tusukume sukume gurudumu tumalizane na hii shughuli. Tukimaliza hii nitampatia kipaza sauti director wa shule hii aweze kumwalika sasa MCA, alafu tukizingatia itifaki yote sasa speeches zitaanza ili tumalize gurudumu hili.
Muntaz Nur.
Children officer ndio huyu ameshafika hapa, Madam Judy.
Abdurrahman Abdi.
Tumalize malize
Abdurrahman Abdi. Shamsa Salim. Hey, pause.
picha.
Aya. Hafsa Muhammad. Salma Hassan. And lastly, Mohamed Hussein.
Haya, asante sana Madam Judy. Wote ambao mmetoa vyeti vile asanteni sana. Haya, mkae chini sasa, mtulie. Kae chini, mtulie. Nataka kuanza speeches sasa. Basi kwa heshima na taadhima, naomba sasa kukabidhi kipaza sauti hiki kwa director wa shule hii Bwana Aidarus aweze kuita wale wahusika kwa kuzingatia itifaki yote iliyowekwa ili tuweze kusikia wametuandalia yapi. Tafadhali Bwana Aidarus. Tafadhali Aidarus, karibu sana.
Shukran. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi wa leo, Her Excellency Deputy Governor Kilifi County Flora Chibule, Waziri wa Fedha na Mipango ya Kiuchumi Yahya Ahmed, Waziri wa Elimu na ICT Mheshimiwa Clara Chonga, Mheshimiwa MCA Martha, Mheshimiwa Martha Koki na wageni wote ambao mmehudhuria hapa, directors wenzangu, wazazi, walimu na wanafunzi. Tunashukuru kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuwezesha siku ya leo kuweza kuonana hapa kwa sababu ya graduation ya kwanza ya grade 6. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumetoka mbali. Mheshimiwa Naibu Governor, nakumbuka tulipokuja kwa ofisi ya governor, moja katika mambo aliyotuambia, aliniambia kwamba Aidarus, chairman wa Kenya Private School Association, Deputy Governor ni wenu. Mimi leo nimehakikisha mbali na challenges ambazo umezipata za usafiri, lakini nimehakikisha kwamba wewe ni wetu. Kama vile governor alivyosema kwamba wewe ni wetu, naona umehakikisha kwamba ni wewe ni wetu. Kwa nini governor alisema hivyo? Kwa sababu Mheshimiwa Deputy Governor ni mwalimu.
Kwa hivyo ni wetu ama si wetu? Alafu si tu ni mwalimu, Mheshimiwa Gavana Mung'aro amemtoa deputy kutoka private school. Kwa hivyo ni wetu, si ndio? Ndio maana challenges zote, kupotea njia, accident ili block barabara, lakini amehakikisha kwamba amekuwa hapa, na mbali na kwamba baada ya hapa ana function nyingine. Mheshimiwa, twakushukuru sana kuwepo kwako hapa. Kwa sababu ya wakati, naomba tu niseme kwamba Rasul Al Amin tumetoka mbali. Tulianza 2001, our first class 8 was 2005, na tumedumu, tumepeleka, na sisi kama Rasul Al Amin hatubagui, tunachukua watoto ambao wako na abilities tofauti tofauti, na mbali na academics mumeona talents. Kwa hivyo Rasul Al Amin CBC iko imara kabisa, na hili lilithibitishwa. Tulipata mgeni tamu hii kutoka KICD headquarters Nairobi, na alituambia kwamba katika shule ambazo amezizuru zote, aliona kwamba sisi tumefanya vizuri zaidi, haswa kwa upande wa projects. Kwa hivyo Mheshimiwa Governor na wageni, Rasul Al Amin tunashukuru kwamba katika Kilifi County iko imara kabisa, sio tu kwa academics lakini pia kwa talents. Challenges ni nyingi Mheshimiwa Governor, Deputy, nimekuelezea hapo, nafikiri utazizungumza. Sitakuwa na wakati mrefu kwa sababu si hii shughuli si yetu sisi, ni ya wageni, na nataka nichukue nafasi hii kukumbusha tu kitu kimoja na Deputy Governor, wakati ukirudi, wakati wa kampeni, Mheshimiwa Governor Mung'aro alikuja hapa. In fact, public campaign yake ya kwanza ilikuwa hapa Rasul Al Amin. Na katika yale ambayo tulimwambia, tulimhakikishia kwamba yeye tayari ni governor. Na katika kitu ambacho tuliomba kupitia chairman wetu wa public wa PTA na patron wetu Ahmed, tuliomba mheshimiwa akipita shule yetu inajivutavuta kiuchumi. Kwa hivyo tukamwomba kwamba atakapofaulu, kwa sababu governor kampeni yake ilianzia hapa, tukamwambia kwamba tunataka transport school bus, na akachukua hiyo ahadi. Kwa hivyo Mheshimiwa Deputy Governor, Mheshimiwa MCA Koki na mawaziri, tafadhalini mkirudi Kilifi mumwambie governor twamsubiri, na kwa kuwa tuna project ya junior secondary, tunatarajia tutakapomaliza yeye atakuja hapa ku grace the opening, na tunatarajia wakati huo ile ahadi ambayo alikuwa ametuwekea ataileta. Sitakuwa na la zaidi ya hapo. Nachukua nafasi hii nimwalike MCA Koki Musyoki ili awa introduce wale wageni waliofuatana nao. Naomba tuwe ni utulivu kidogo, kwa sababu kipindi kinachofuata ni cha wale wageni waliokuja, wazungumze, tuwasikize. Tafadhalini tuwe kidogo, tusubirini wazazi, naomba tusubirini. Hao watoto wako hapa, watakuwa na sisi na kila kitu kitakuwa hapa. Kwa hivyo naomba tu mtupe nafasi tupate mawaidha kutoka kwa wageni wetu. Mheshimiwa Koki.
Asante sana director. Assalamu alaikum. Habari ya kushinda watoto wa mjambo, mambo haya. Wacha nichukue nafasi ya kipekee kwanza kumkaribisha naibu wa gavana Madam Flora, kukaribisha mawaziri wetu, Waziri Yahe, waziri wetu wa fedha, na Waziri Clara, waziri wetu wa elimu. Najua wazazi, hususan wazazi wetu wa kijinsia ya kiume, pengine mnajiuliza ni kwa nini mawaziri waliokuja ni wanawake. Kaunti ya Kilifi iko na mawaziri wote wa kike na kiume, lakini director ametaka kutia watoto wetu nguvu, hususan wa kike safari hii, na kuambia pia nyinyi mkisoma, nyinyi ndio madirekta wa kesho, nyinyi ndio mawaziri wa kesho, na nyinyi ndio manaibu wa waziri wa kesho. Kwa hivyo watoto wetu wa kiume tunawapenda, lakini safari hii chukueni changamoto, muone kuwa mawaziri waliokuja ni wa kike, ndio director kesho waletee wale wa kiume. Wako kabisa sawa sawa kama hawa. Pia nichukue nafasi ya kipekee kushukuru wazazi wa Rasul. Mimi nilikuwa mmoja wao kuandamana na gavana wetu wakati ule tulipokuwa tunakuja hapa kuomba kura. Wacha niseme asanteni sana kwa kuwa mulisimama na sisi na mukatuchagua na mukatupatia hizo nafasi. Hatuna shukurani za kuwapatia wazazi wa Rasul.
Sisi kile kitu tutakachowapatia ni maendeleo. Yote tuliyowaahidia, kwa uhakika, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kushirikiana na nyinyi, tutawenda kutimiza yale tuliyowaahidia. Najua wazazi mumekuwa na changamoto kwa miezi kidogo tulipopiga kura, hususan karo za watoto. Najua mlikuwa mkilalamika sana, maana mlikuwa mkifika kwa maofisi mnaonekana nyinyi mko na pesa, nyinyi mnajiweza. Ofisi hino ni yenyu, ni ya mtoto wenyu, haitachagua kabila, haitachagua rangi, haitachagua dini. Kila mtu anakaribishwa kwa ofisi ile ili aweze kupata huduma. Wacheni tukazidi kumwombea gavana wetu Mung'aro, Mungu azidi kumtia nguvu wakati anamaliza kupanga ile serikali yake. Mawaziri sasa wote tuko nao, wameanza kazi na ni wachangamfu, wanafanya kazi kweli. Wiki ijayo sisi tuko katika likizo, tuko katika likizo mpaka mwezi wa pili, lakini najua wiki ijayo tutaitwa kwa kikao maalum ili kuweza kupitisha wale machief officers, na serikali ya gavana wetu itakuwa imekamilika, ndio mwakani tunapofungua Januari watoto wetu wakaweze kupata bursaries na kwenda shule. Mimi wazazi wa Mariakani na wakazi wa Mariakani, kwa uhakika peke yangu sitaweza, lakini mtakaponishika mkono kazi ya Mariakani itakuwa rahisi na tutaweza kutimiza yale malengo. Tunajua sasa watoto wako kwa likizo, na ino likizo ni ngumu, ni ndefu sana. Wazazi, na waomba tuchunge hawa watoto wetu. Wakati wametoka nyumbani tujue wanaenda wapi, wakati wako wapi tujue wanafanya nini. Tuangalieni watoto wetu wakati huno ambao wako nyumbani. Mariakani yetu imezidi sana. Gavana mdogo, DG wetu, naomba unisikize li kidogo. Mariakani yetu imezidi sana na janga la madawa ya kulevya. Watoto wetu wengi wameangamia. Mimi niko katika ile komiti ya afya na nitasukuma na waziri wa afya ili ile methadone iletwe hapa Mariakani, wale watoto wetu wanataka kutoka waweze kutoka. Hiyo ilikuwa ni ahadi moja tulipatia wakazi wa Mariakani na gavana ni lazima atimize. Na pia wakati tuko nao watoto wetu, kina mama, kina baba, tujaribuni kuzungumza nao. Mwisho nikimalizia, mimi tarehe 23 pale kwetu nyumbani Mwareni, nataka kuwa na mkutano, nataka kuwa na siku yangu na watoto. Wacheni niwaambie kitu kimoja. Kitu kilichonifanya kujua kuwa mimi nitaenda kupita kura ilikuwa ni watoto. Kila jioni nilikuwa nikifika nyumbani hakuna chini ya watoto za kupungua 50. Wananiambia, Auntie Koki, tunakuombea Mungu na Mungu atakusaidia na utapita. Kwa hivyo hawa watoto ni malaika zangu. Tarehe 23, kina mama na kina baba, na waomba saa 4 za asubuhi muniletee watoto nyumbani. Nitashinda nao peke yangu, muwalete tu nyinyi, mshike njia mwende. Muniachie watoto wenu asubuhi saa 4 mpaka saa 10 muje muwachukue. Mtawapata wakiwa salama, wameshiba, hata wanawangojea nini? Ili niweze kuzungumza nao, niweze kucheza nao na tuweze kujadiliana kama kiongozi wao, maana hawa ndio viongozi wa kesho. Kwa hivyo na expect saa 4 kamili watoto wote watakuwa kwa kule kwetu. Watoto mumesikia? Asubuhi mkiamka mkunywe chai, na kama hakuna chai nitawapikia mwenyewe mkuje asubuhi nyumbani. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, pengine hatutaweza kupatana katika mkutano mwingine. Wacha nichukue nafasi ya kipekee kuwatakia sikukuu njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Mimi nawapenda sana, nawashukuru sana. Gavana anawapenda sana. Mheshimiwa PK ameniambia nifikishe salamu zake, na sisi tutafanya kazi pamoja, kina mama, wazee, vijana, watu wanaoishi na ulemavu, na kwa uhakika Mariakani tutaenda kuigeuza. Deputy Governor, sisi watu wa Mariakani tunapenda elimu. Naomba wakati waziri wa elimu munafikiria zile shule za serikali, hata hizi shule zetu za private, sio kuwa Zetu ambazo ni za private muzisaidie. Director atakuwa shahidi hapa. Kuna wazazi wengi huwa hawawezi kulipa hata ile fee, lakini shule ni lazima iendelee. Kwa hivyo lazima tuwaeke katika ile mipango. Wakati waziri wa elimu unapanga shule za chekechea zikunywe uji, hata ino shule kuna shule ya chekechea, wale wadogo wapatiwe uji. Hizi shule zetu ndani ya Kilifi zipatiwe uji, na hata sisi viongozi tuko tayari kusaidia. Maana mimi nilikuwa nimesema nitajitolea na shule zetu zote za Mariakani watoto watakunywa uji, maana mimi ni mama. Kwa hivyo tutashirikiana, tutatafuta wafadhili na kwa uhakika itawezekana, maana hawa wote ni watoto wetu, wako katika jimbo letu la Kilifi. Wacha niseme asante, nichukue nafasi hii nimkaribishe waziri wetu wa elimu ili akaweze kutupatia maneno mawili na aweze kukaribisha mgeni wa heshima, ndio akaweze kuondoka waende kwa ule mkutano mwingine ambao wako nao. Asanteni na Mungu awabariki. Asante sana.
Deputy Governor Madam Flora Chibule, waziri wenzangu, Mheshimiwa mwenzetu Martha Koki, walimu, wazazi, wanafunzi nyote, asalamu alaikum. Kabla sijaongea, nitamwalika waziri wenzangu yaye aje atusalimie kidogo.
Mheshimiwa Waziri Yaye ndo amebeba fedha zote za Kilifi County. Kina mama mupo? Mwamwona na abaya na buibui na hijab, lakini yeye ndio waziri wa fedha wa Kilifi County.
Asante Mheshimiwa wa Elimu, Deputy Governor, mawaziri wenzangu, MCA Koki, Director, walimu, wanafunzi. Hamjambo? Asalamu alaikum. Mimi kwa majina nafahamika kama Yaye Shosi, ni waziri wa fedha na mipangilio ya kiuchumi Kilifi County. Nimefurahi sana leo kujumuika na nyinyi na nimeona hafla mashallah imefana, na tuwatakia kila la heri wanafunzi ambao leo wamefuzu kuenda ile level, the next level next year inshallah. Kwa hivyo tuwatakia kila la heri. Sitakuwa na mengi kwa sababu ya muda. Najua Deputy Governor na hafla nyingine Kilifi Mnarani, lakini nitasema jambo moja. Kuna shughuli ambayo itaendelea kuanzia tarehe 13 wiki inayokuja ya County Integrated Development Plan. Hiyo ni ile ruwaza ya mipangilio ya development project za Kilifi County ya ile miaka 5 itakayokuja. Kwa hivyo wananchi wakazi wa Mariakani mumealikwa kuhudhuria mkutano huo tarehe 13. Wenu utafanyika katika Mariakani Social Hall. Itakuwa ni nafasi ambayo ni muhimu nyote muwe pale muweze kutoa maoni ya miradi ambayo mnataka iingie katika ile County Integrated Development Plan. Tusiachwe nyuma, manake pale ndo mtasema mahitaji ambayo mwayahitaji mfanyiwe katika sekta za elimu, sekta ya afya na zile sekta nyingine ambazo tuko nazo Kilifi County. Kwa hivyo tuwasihi msiache nyuma, especially wamama. Mara nyingi sisi twabaki nyuma, twasema hii si shughuli yetu, ni shughuli ya wazee ama ya waume. Lakini tujitokeze sote Mariakani Social Hall tarehe 13 tuweze kujumuika na wale wengine, tutoe maoni yetu. Najua tuko na maono mazuri na gavana wetu na deputy katika hii government mpya, administration mpya, na Mungu akituwezesha kwa ushirikiano, inshallah tutaweza kuona yale maendeleo yatakayopatikana in the next 5 years. Kile tutakaowaomba ni subra na maombi, maanake hatuwezi kuyafanya haya bila maombi. Kwa hivyo tunahitaji maombi yenu na muwe na subra na sisi wakati twa settle down katika zile ofisi tuweze kuwahudumia kisawasawa. Kwa hayo mengi ama machache, nitarudisha usukani kwa mwenzangu aweze kumkaribisha Deputy Governor. Asanteni.
Mimi sitaongea mengi sana ila kumshukuru director Wazazi na walimu kwa kutualika katika hafla hii ambayo imefana sana. Nimependezwa na performance za watoto za entertainment, sababu walicapture yale mahitaji tulio nayo. Wamepongeza walimu, wakaongea kuhusu madawa ya kulevya ambalo nimelisikia ni swala kubwa sana hapa Marekani ambalo linasumbua. Kwa hivyo kwangu ni kuwasihi kama Mheshimiwa Koki alivyosema, ameweka ahadi yake, msupport. Ukiona mtoto wako kidogo amelegea legea, nenda pale ukamwambie Martha, basi hapa kuna mgonjwa wako, na yeye najua atachukua hatua ya kujua amepata zile dawa ambazo zatakikana. Kwa ajili ya wanafunzi waliofaulu, yangu ni kuwapatia congratulations. Bidii mliokuwa nayo muendelee nayo vivyo hivyo, si ndio? Nimepata Swahili, vivyo hivyo. Na walimu pia shukrani sana kwa kuwatayarisha mwanzo wale wa chekechea. The entertainment was really really nice, eh? So congratulations to you teachers. To add more, ulivyosema kweli, sisi tunapopanga hatupangii watu tu shule za umma peke yake, hata shule za private tunazipangia, kwa maana nyinyi ndio mnaofanya ile performance ya Kilifi inapanda. So we really appreciate the contribution from private schools. Thank you very much. Ninapowafahamisha ni kwamba hata hivyo tuko na scholarships zenye zinatolewa kwa ward level, na nashukuru vile mheshimiwa yuko hapa, yeye hakuligusia hivyo, lakini Januari inapofika hodi kwa ofisini atawapatia form, mtajaza na wale wataqualify wataweza kupata msaada. Hizi si za private, si za public school peke yake, ni pamoja ni za watu wa Kilifi nyote, private and public. Kwa hivyo msijitenge. La mwisho ni kutoa shukrani zangu kwa mwaliko huu, na zaidi ya hayo kuwatakia Christmas njema na mwaka mpya wenye mafanikio, na ninaomba kuwa na ninaamini kuwa matokeo yatakuwa mema na tutakuja tena kusherehekea. Sasa nitamwalika mheshimiwa, tusimame sote tumkaribishe mheshimiwa wetu, our Deputy Governor, Madam Flora Chibule. Karibu.
Asanteni sana. Assalamu alaikum. Madullahi taala wa barakatuh. Si ndio? Mimi nashukuru sana kwa hafla hii. Twasema chelewa chelewa, lakini bora ufike, si ndio? Nashukuru kwamba nimeona matumbuizo, nimeona mambo mengi. Lakini kabla sijaanza speech yangu, kama vile director alivyosema, mimi ni mama la kwanza, ni mwalimu mpenda elimu, na mimi ni mtumwa, si ndio? Nyinyi jueni mimi si mheshimiwa, hata kama kuna uheshimiwa, lakini mimi ni mtumwa wenu kwa masuala ya elimu na yale mengine mengi ndani ya kaunti, ambaye nani kama mama atakuwa na sikio la kusikia na ataangalia, je, atatekeleza vipi? Kwa hivyo kabla sijaendelea mengi, mimi ni mtu ambaye nazunguka zunguka, natembea kwa shule nyingi. Hapa miongoni mwetu kuna dadangu mmoja ana shule ambayo pia ni private kama hii. Ningependa tu nimpe dakika 2 aje awasalimie na aweze tu kusema mawili matatu ili tukaweze kuingia nguvu zote. Nataka wakati huu nikamwite dada Helen Arome. Karibu.
Asante sana naibu wa gavana Madam Flora Mbetsa. Asalamu alaikum. Watoto hamjambo? Aya, sitachukua muda mrefu. Nashukuru sana kwa heshima hii ulionipa, kwa kunipa nafasi ya kuongea. Na pia napenda kuwatambua Waziri wa Elimu Clara Chonga na pia Bi Yahya, Waziri wa Fedha.
Na kweli mama yenu mchapakazi MCA wa Mariakani, kwa kweli mimi ananitia, yani mpaka natamani shule yangu pia ingekuwa hapa Mariakani. Maanake yeye hunitia nguvu kila wakati kama mwanamke. Tumpigieni makofi mama huyu. Na kwa kweli atawapeleka mbali ikiwa mtaandamana naye. Mimi sina mengi ya kusema. Kitu kimoja tu, watoto hawa wamefanya yani ni miujiza. Angalia walimu wanaochukua, mwalimu mmoja ndio class teacher wa hii darasa yote. Hawa watoto ni karibu 50. Wewe tu yule wako mmoja nyumbani wa mwana kichwa. Kila mara wafanya nini? Wafanya nini? Angalia watoto hawa. Angalieni wanavyopendeza. Angalieni wale mambo yaliyotuonyesha. Kwa kweli mwalimu ana kazi. Hii sherehe yote ni kwa walimu. Tuwapigieni walimu makofi. Walimu ndio wenye kazi kubwa kuliko watoto. Kwa hivyo kwa ufupi ningependa kumuita headmaster, mwalimu mkuu wa shule ya Rasul, nimzawadishe kitu kidogo ambacho ataungana na walimu wenziwe wanywe soda. Hayo machache, asante sana.
Walimu we, walimu wa, yani ilikuwa nataka ionekane hivyo. Mara nyingi huwa wanasahauliwa, kweli si kweli? Wazazi huwa mawakumbuka walimu, lakini haya, mimi nataka kushukuru, manake sote tuko hapa na tumekuwa watulivu, nikitambua kina mama vile mulivyotangulizwa, si kwamba hakuna waziri wengine, mawaziri ni 10, lakini serikali ya Gideon Maitha Mung'aro ni serikali ambayo yataka representation ya Kilifi muione kwa macho. Kilifi ina watu wengi, ina kina mama, ina kina baba, ina vijana, ina makabila, 10th community. Kwa hivyo ukiangalia kabineti yetu ambayo anasema hivi karibuni itakwenda kutimia, wale ambao wako ni kwamba tuna wanawake 5 ambao ni mawaziri na wanaume 5 ambao ni mawaziri, na ndani ya wale 10 tuna vijana 3. Jamani, simumpigie makofi. Na kwa sababu mambo ni mengi, mambo ni mengi jamani, shughuli ni nyingi, tumeweza kupata hawa wawili. Representation ya kwamba girl child mara nyingi katika itikadi zetu za tamaduni imekuwa kumsomesha mtoto wa kiume ndio umekuwa umefanya jambo la sawa, lakini tumeona hawa hawa watoto wa kike wakisomeshwa hawasahau wazazi wao. Hata ukituangalia sisi karne yetu tulisomeshwa, kweli si kweli? Tumeolewa, tuko makwetu, lakini hatusahau wazazi wetu. Kwa hivyo tunataka watoto wote tuwashike pamoja, tuwajuze, tuwaeleze, wote ni wetu. Lakini nasema hivyo kwa sababu kwa miaka mingi ni mtoto wa kiume ndio amekuwa akisongeshwa mbele, lakini nataka tuwashike wote, hujue atakaye kufaa. Na aliyesomesha mtoto wa kike ameona kweli ni kambe amesomesha watoto wa kiume 5. Kweli si kweli? Wazazi wale ambao wako hapa, wale ambao naweza muita mimi baba ama mama, mwayajua haya. Lakini kwa sababu watoto ni wetu sote, ni vizuri tushikane, watoto tuwaweze kuwajuza. Kuna ile inaitwa life skills. Holiday ni ndefu, miezi miwili. Miezi hii miwili lazima hawa watoto macho yetu kwao yawe karibu. Tuangalie marafiki wanaoenda nao. Kuwa na wasiwasi mtoto wako ameenda siku nzima na hajarudi. Lazima ujue, je, rafiki yake ni nani? Asikutajie tu mtu. Manake tu, katika tukiangalia Kilifi County, yale maasi mabaya mabaya ambayo tunayasikia, mimba za mapema.
Changamoto ni kwamba zinapatikana na wale relatives, tunaita incest. Wasichana wetu wanaharibiwa, wanapata mimba za mapema. Si kwamba wamebakwa, wako wale wanaobakwa, lakini asilimia kubwa ya wasichana wetu ambao wamepatikana na mimba za mapema ni incest, yaani wale watu ambao wako karibu na wao, kakake, mjombake, babake, babu yake, si ni relative huyu? Hao hao ndio culprits. Kwa hivyo sema ankwenda kwa mu yake, ankwenda kwa mjomba, mjomba yupi? Kivipi vipi? Lazima hawa hawa wajomba. Tuangalie kina nani jamani. Nataka tu muelewe nazungumzia Kilifi as a whole. See, I'm not pointing a finger at anyone. Nataka sisi pamoja tuwajibike, tuhakikishe ya kwamba hino story ya mimba za mapema ndani ya Kilifi imeshuka. Kilifi leo hii ukisikia story yake, wenye njaa ni watu wa Kilifi, mimba za mapema watu wa Kilifi, umaskini watu wa Kilifi. Kwa nini hii story ya watu wa Kilifi isigeuke? Na itaanza na mimi na wewe. Juzi Mheshimiwa Aisha Juma alipokuwa yuanzisha hii 16 days of activism, tuliweza kwenda pale Kilifi tukaona ya kwamba hizi mimba za mapema ziko juu haswa wakati wa likizo. Na wakati ule wa corona likizo ilikuwa tu ni siku 10. Si ni siku 10 peke yake? Ha, siku 10 tu ile graph iko juu. Hai, miezi miwili hii tusiambiane, tuambizane, tusiambizane, lazima tuambizane. Hilo ni moja. Pili, nataka mwanzo kupeana kongole zangu kwa director. Alisema alipokuwa yuanza, walianza na watoto 14, lakini sasa watoto wamekuwa takribani 600. Darasa likiwa moja, one stream, hivi tuna 2 stream or double streams in this school. Kisha katika matokeo ya class 8, mean grade yao hapo awali ilikuwa 336. Hivi mwaka jana imepanda ikawa 354. Jamani, tuwape makofi. Na safari hii hino mean grade ikiongezeka ikiwa more than 354, wanafunzi ni wangapi? Wanafunzi wa class 8 wako 45. Mutakuja munialike mimi rasmi wakati mwawazawadia, nialikeni mimi rasmi wakati huo. Mimi sitaki kupreempt, nitakuja na zawadi yangu kubwa. Sawa? Natamani ningewaambia wanafunzi wale kabla, labda ngetia bidii zaidi, lakini hakuna jambo, hakujaribika jambo. Sawa sawa. Asante director. Alafu Mheshimiwa Martha ametaja kwa masikitiko sana ya kwamba vijana wetu wanapotea kwa substance and drug abuse, madawa ya kulevya. Jamani, najua kuna stress levels ziko juu hata katika upande wa mambo ya afya ambayo serikali ya Gideon Maitha Mung'aro kati ya zile manifesto yake, zile hoja zake 10, ile ya kwanza ambayo tumetembea nayo toka tuweze kuapishwa kuwa viongozi wenu, tumekwenda kuangazia mambo ya afya. Tuliwaahidi ndani ya siku 100 tutaweza kuwa na madawa mahospitalini, katika zahanati, na hiyo iliwezekana kwa uwezo wa Mungu. Ndani ya siku 90 tuliweza kuwa na madawa hospitali zote ndani ya Kilifi. Ametaja hiyo methanol na mambo mengine kama yale. Tutahakikisha hata ndani ya zile hospitali, wacha tuwe wavumilivu, sitakuwa mrefu.
Tutahakikisha pia tutakuwa na hizo counseling sessions, tutakuwa pia na wakati ambapo watoto kama wale watakuwa rehabilitated ili tuweze kuwatoa katika zile hali na wakaweze kuwa katika zile hali ambazo zinazofaa. Ndio maana tunaona kuna haja ya kusoma. Tunazungumzia holistic education. Holistic education yamaanisha apart from books, ni kwamba yule mtoto aweze kuwa active kwa co-curriculum activities. Mtoto akiwa active kwa co-curriculum activities, clubs and societies, na pia huku anapiga buku, mtoto yule anakuwa vizuri. Michezo pia anawezeshwa, manake teenagers, watoto wana pent up emotions. Wakati hawatapewa nafasi waweze kucheza different ball games, different board games na mambo kama yale, ndio haya mawazo mabaya mabaya, machafu machafu yatawaingia watoto hawa. Kwa hivyo si tu madrasa peke yake, si tu kurevise peke yake. Mwache mtoto awe mtoto, apewe ruhusa na nafasi acheze. Tukifanya hivyo utaona kwa pakubwa sana hii hali itakwenda kupungua. Ndio maana ndani ya manifesto ya mheshimiwa, na tunasema Mungu akituwezesha ndani ya miaka 3, ardhi tushaipata. Pwani University wametupatia 89 hectare of land. Hapo tutakwenda kujenga hospitali ya rufaa. Hapo tutakwenda kujenga Kilifi International Sports Center and Multipurpose Hall, ili watoto wetu walio na vipaji wakaweze kwenda mahali pale na tukazindue vipaji vile, na pia tukaweze kuboresha vipaji ambavyo tayari mtoto anaelewa. Tukiangalia wenzetu Eldoret kule wanasomesha watoto, lakini wana watu kama David Rudisha, wana watu kama yule marathon runner ambao paji lao linatokana na michezo. Kwa hivyo tusidharau michezo. Serikali ya Gideon Maitha Mung'aro imesema itafanya inclusive education, na hata kwa upande wa utoaji basari, mmemsikia waziri amesema ya kwamba wakati pesa zikitoka, mfuateni MCA, tutawaeleza ya kwamba wewe ambao uko kwa private school, wale ambao wako kwa public school, wewe ni mwana Kilifi, una haki ya kwenda kuitisha basari ama scholarship. Kwa hivyo hakuna aliyetengwa. Umetaja kuhusu mambo ya uji. Asante Mheshimiwa Koki, umesema wewe mwenyewe kama mama mahali hapa utahakikisha mambo ya uji ama kuangalia hizi ECDE zetu kwamba watakuwa na vyakula ndani ya Kilifi. Hiyo tutakwenda kuwork pamoja tuhakikishe ya kwamba hata ndani ya private schools wale watoto wataweza kuwa catered for. Haya, kwa wanafunzi wetu, mkoko ndio umealika maua, mumepitia hurdles nyingi, mumetoka PP1, PP2, mkasoma darasa la kwanza hadi la sita, na nyinyi ndiye pioneers, nyinyi ndio waanzilishi wa CBC. Nawatakia kila laheri, nyote mumepita. Mnapoenda hiyo junior secondary, ninawaombea kila laheri, mtajuzwa masomo tofauti tofauti. Walimu tuko chonjo, tuko ngangari kuhakikisha kila mtoto ataweza kuwa placed mahali alipo. Jambo zuri kuhusu CBC ni kwamba inafanana na 844 ile ya kale, ile 844 ya kwanza ambao kulikuwa kuna music, art, craft na home science. Ndio hii, ili mtoto wale ambao ni watoto wa sciences wanatambulika na mapema, wale ambao wako language They are orators. Nimeona mwaimba vizuri, muna stage presence nzuri, muko vocal vizuri, kumaanisha vipaji vya kuzungumza. Kwa hivyo language skills ziko hapa, art skills, technical skills ziko hapa. Hapo ndipo zitabuniwa na zitakwenda kusongezwa mbele katika curriculum hiyo. Mimi nawatakia kila laheri. Ninapomalizia, mimi pamoja na mawaziri wangu wa kike tumeona kwa sababu hii ni shule ambayo imeanza nursery mpaka class 8 na amefanya mtihani. Nataka wakati mtihani umeisha, majibu yamekuja, ndio mjue tu ahadi zetu ziko. Nataka director uje hapa. Nataka kukupatia kitu kidogo, sijui utaita kikubwa ama kidogo, kipokee kwa moyo mkunjufu, ya kwamba mtihani ukinapotoka, wao pamoja na walimu wao wafanyie kitu cha kizuri cha kuwashukuru, maana wametoa jasho. Wazazi wametoa jasho, wamelipa karo ya shule. Wazazi, nataka kuambia hata sisi twatambua uwepo wenu, ya kwamba kama si karo zenu hawa watoto wangesoma? Hawangesoma. Asanteni kwa support yenu, na pamoja tusherekee na hawa watoto. Kwa hivyo kuna hiki kima ni 23,000
Shukran mheshimiwa.
wakaweze kushikana pamoja. Kwa hivyo nawatakia kila laheri wazazi, walimu, asanteni, na watoto, shukran. Mungu awabariki. Asante sana.
Naomba mheshimiwa ubaki na wale wageni mawaziri ambao mko na mheshimiwa MCA, tafadhali naomba mje hapo, hawa magraduates wasimame, tuwe na photo session na wao. Alafu wazazi, napenda kuwajulisha kwamba tuko na Junior Secondary School, na kwa uwezo wa Mungu ikifikia Januari, naona kule upande wenu wa kushoto kuna jengo pale, na tunatarajia Mungu akipenda ikifikia tarehe 10 Januari jengo lile litakuwa tayari, na kwa sababu request zimeanza kutoka nje, kwa hivyo tafadhali kama una nia ya kumwacha mtoto wako hapa ama wale wazazi ambao ni wa nje hawako hapa, tafadhali kufikia tarehe 5 Januari weka request. Ukichelewa baada ya hapo itakuwa huna kazi. Tafadhali kufikia tarehe 10 Rasul Al-Amin itakuwa iko tayari. School patron, PA members,
Ama mpige magoti. Pigeni magoti kwa muda tu. Hapa sogea, sogea pale, pale, sogea pale.
Mr. Juma, wakati tunapiga picha tafadhali ile showcasing ya Rasul Al-Amin Junior Secondary, Abed na Chief.
Awatif. Haya. Abeid, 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 Abeid Mbarak. Abeid, Abeid. Stand here. Hiyo ndio uniform ya junior secondary. That is grade 7. Msichana na mvulana.
Wakati huu tunachukua Mheshimiwa Deputy Governor na mawaziri na wageni ambao uko nao ili kuwa na historia yao. Tutakwenda kule pamoja na wao kupanda miti ili kwamba kesho governor akija kufungua ajue kwamba kuna watu walikuwa hapa kabla yake. Alafu kabla hatujaondoka, Mheshimiwa Deputy Governor, tumeandaliwa keki hapa na wazazi wa grade 6. Kwa hivyo tuomba kabla hujaondoka wewe utaikata hiyo keki. MC.
Haya. Kata keki tule. Hey, kata. Kata keki.
Kata keki. Kata keki tule. Ni nani wataka? Kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki, kata keki, kata keki tule. Asiyeimba asile, asiyeimba asile, asiyeimba asile. Kata keki tule. Wazazi wetu wasile, wazazi wetu wasile, watoto wetu na pia director wetu ale, director wetu asile, director wetu, director wetu asile. Na Mr. Juma apewe, Mr. Juma apewe, na Mr. Juma apewe, na Mr. Juma apewe.